Madam, umekaa hapo uko TikTok na jikoni yangu inakaa hivi. Angalia vile hii jikoni inakaa. Vyombo bado ni chafu. Asubuhi niamke, nipike chai, nioshe vyombo. Lunch niwapikie lunch, nirudi nioshe vyombo. Sapa tena ndio nimepika, hutaki kuosha vyombo. Kwani umekuja kwa hii nyumba kupumzika?
Huyo ni mimi unakauntia hizo vitu zote.
Ni wewe ndo naambia, kuna mtu mwingine kwa hii nyumba.
Mimi na wewe nani mwanamke wa hii nyumba?
Ulikuja hapa hivi kutafuta maid.
Wewe nani? Hapa ni kwa brother yangu nakaa, fanya kazi yako yenye ilikuleta hapa.
Hautakuja kuleta ujinga hapa hivi kwangu. Kama ufanyi kazi utatoka hapa hivi uende urudi kwenyu ushago.
Hakuna pale narudi, hapa ni kwa brother yangu. Wewe ndio ubebe virago zako urudi kwenu.
Utarudi ushago. Ona vidole vile unaweka makucha refu refu ndio usifanye hapa hivi kazi.
Hey, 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 hey.
Siwezi osha vyombo.
Na hizi
Umeona brother
Wewe, wewe,
macho zako ni
yangu
wewe.
kama umeweka madoadoa ya bata kwa
Wewe, sikiza.
Umeona brother yangu ana complain kila siku.
Listen. Don't talk when I'm talking. Nini mbaya?
Ni huyu, ongea na dada yako.
Aje.
Kwa sababu sijui ulimtoa ushago kuja hapa hivi kunifanyisha kazi. Huyu anakataa kufanya kitu.
Anataka mimi nifanye kazi.
Ona makucha zake vile zinakaa.
Siwezi, unaona?
Sasa sikiza. Nini? Jackie, sikiza, nyamaza.
Huyu bibi yake ako na mdomo sana.
I'm talking. This is my sister. Na ni mgeni amekuja hapa. Sasa unaanza kumgombanisha, aanze kufanya duties za hapa ndani yet you are inside here.
Ni mgeni amekuja hapa, amefika leo. Alifika juzi lakini hakuna kitu anafanya. Ni TikTok, TikTok, TikTok.
Sasa sikiza, hapa ni kwako.
Hey.
Si ndio?
Ehe.
Unamwomba nisaidie, si ati unamcommand. Why are you commanding her?
Nilimwambia asubuhi nikamwambia osha vyombo, akaniambia jisikii. Kwa anadanganya ni mgonjwa, huyu sister yako anajifanya sana.
Sasa what is the kesi ni nini hapa? Kesi ni gani hapa?
Anisaidie kuosha vyombo na vile jikoni inakaa.
Umemwambia akusaidia akakataa, umemgombanisha.
Vyombo mimi ameniajiri.
Nimemwambia anisaidie.
Nimekuwa nani? Jackie, tabia zako, sikiza, we I'm talking.
Ananiajiri.
Tabia zako, ukinionyesha tabia zako mbaya, usionyeshe pia watu wa kwetu. Kama ni personality hiyo kati yangu na wewe. My sister achana na yeye. Yeye amekuja kututembelea siku mbili tatu aende.
Mimi si maid wa mtu. Ndo kule tena hizo vyombo lazima zing'are. Ona kwa vile anakaa. Ona huyu ni mtu ati amekuja kutembelea. Umekuja hivi kutafuta bwana. Ona makucha vile zinakaa.
Sikiza.
Umesikia nataka bwana?
Ameweka madoadoa
Fanya hivi.
We,
ya bata kwa macho.
Ona, nyamaza wewe, nimekwambia
umesikia nataka bwana?
Mimi usilete ujinga kwangu, nakwambia huyu
unyamaze.
Tafuta pesa
Jackie,
dadako ataenda.
ujitengeneze.
behave like a grown up. Wewe ni mke wa hii nyumba. Huyu ni mtoto hata ndiye amemaliza shule juzi. Una behave aje kama mtoto wewe pia?
Mimi ndo unaniambia hivyo. Yamaliza shule juzi, mimi hata sikumaliza shule, nilimalizia.
Mimi niko na 19 years una umezeeka hapo unaniambia ati nitaeka.
Wewe Vivian, nitakuwekelea kofi.
Mimi uzee haitaki kujirudisha. Nakwambia kama utafanya hapa hivi kazi uende kwenu.
Nitakuwekelea kofi. Sikiza. Nyamazisha mdomo wako. So umejua umekuja kutembea hapa hivi. Sitaki kurudisha kijijini. Wewe nimekwambia hivi, you are my wife. Do what is needed in this house. Wachana na Vivian akae. Sawa?
What is needed ka kwa maid?
Hizi ni duties zako. Unataka mimi nioshe? Niende nifanye hiyo kazi?
Yaani una support sister yako.
Na msupport aje?
Akaa hapa hivi kazi mimi kumpikia. Amekuja hapa hivi nimpikie akule mpaka anone.
Jackie, Jackie, tutasumbuana miaka yote hivi. Tusumbuane na wewe tena uanze kusumbuana na watu wa kwetu.
Hey! Nakwambia kama uoshi hizo vyombo utaosha na kama uoshi mkuli kwa hii nyumba.
Oh. Sasa umeanza vitisho.
Nimeanza vitisho. Ama uchukue sister yako mrudishe reserve muende mkakae huko kwa reserve na kwa sababu hakuna vyombo.